Zetu, bei za nchi zetu na bei za nchi mbalimbali hasa majirani zetu. Mheshimiwa Spika, kulinganisha bei lazima kuendane na kulinganisha kila kitu kinachoingia katika bei. Kwa Kiingereza wanasema all things being equal, ikiwemo viwango vya kodi na tozo mbalimbali, gharama za kuendesha biashara ya mafuta, kama bei zilizowekwa mitandaoni huko zimejumuisha ruzuku au la, kama tarehe ya kutangazwa bei hizo ilikuwa moja, kama ulinganisho huo umetoka katika vyanzo rasmi na vya kuaminika, pamoja na mambo mengine mengi. Mheshimiwa Spika, sisi kama nchi tumeweka kodi ya shilingi zaidi ya 900 kwenye kila lita ya petroli ili tujenge barabara vijijini, tupeleke umeme vijijini, tupeleke maji vijijini, tujenge reli, tukarabati barabara zetu za kitaifa na tusomeshe watoto wetu bila kulipia karo. Kupanga ni kuchagua. Pamoja na kwamba bado kila kitu kikipimwa sawa, all things being equal, bado bei zetu ni nzuri kuliko nchi nyingi, lakini tukilinganisha bei tuzingatie kwamba tuliamua kufanya kodi katika mafuta kama chanzo kikubwa cha mapato ya kusukuma maendeleo ya nchi yetu hasa vijijini. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza awali, mwezi Oktoba mwaka 2021 serikali ilipunguza tozo za taasisi za serikali na sasa hivi tozo hizo zimebaki kuwa shilingi 38 tu kwa lita. Punguzo zaidi la tozo hizi haliwezi kuleta ahueni inayostahili ya bei ya mafuta kama inavyotegemewa kutokana na kuendelea kupanda kwa kasi kwa bei ya mafuta. Hata hivyo, sisi kama serikali tutaendelea kulitazama jambo hili, kuendelea kufanya utafiti kuhusu ulazima wa tozo hizi, kuona kama taasisi hizi zinaweza kupata fedha katika vyanzo vingine kuliko katika mafuta, na hilo tutalizungumza katika bajeti zetu zinazokuja. Hivyo, kwa kuzingatia hilo kwamba bei ya mafuta inaenda kwa kasi, tozo za taasisi ni ndogo, pesa nyingi tumezipanga kwenye vitu tunavyovitaka vya maendeleo. Kutokana na hivyo, serikali ilianza taratibu za kuchukua mkopo wa masharti nafuu kutoka Benki ya Dunia na kutoka Shirika la Fedha Duniani IMF kwa ajili ya kuweka ahueni kwenye bei za mafuta na bidhaa nyinginezo zinazogusa maisha ya Watanzania. Mchakato wa kuchukua mkopo huu uko mbioni kukamilika na ahueni ya kupanda kwa bei ya mafuta na bidhaa mbalimbali itapatikana kutokana na mkopo huu katika mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, kutokana na mahitaji ya wananchi, kutokana na maoni, ushauri na mapendekezo ya waheshimiwa wabunge, kutokana na maelekezo ya chama chetu cha Mapinduzi, kutokana na ujasiri wa rais wetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba mwaka ujao wa fedha ni mbali kusubiri ahueni hii, na akaelekeza kwamba ahueni itafutwe haraka zaidi. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais ameelekeza katika kipindi hiki kabla hatujafikia mwaka mpya wa fedha, serikali ijibane, ijinyime na zitolewe shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kupunguza bei za mafuta hapa nchini. Kwa hiyo serikali imeamua kutoa shilingi bilioni 100 sasa kwa ajili ya kutoa ahueni kwa bei ya mafuta. Mheshimiwa Spika, ruzuku hii inatolewa kwa kupunguza matumizi ya serikali katika kipindi kilichobaki cha mwaka huu wa fedha. Kutolewa kwa ruzuku hii hakutagusa miradi ya maendeleo ambayo inaendelea.
Mheshimiwa Spika, hii nafuu ya shilingi bilioni 100 ni nafuu ya kipindi cha mpito kuelekea kwenye mwaka mpya wa fedha, ambapo nafuu nyingine inayotokana na mikopo niliyoelezea awali itakuja katika mwaka ujao wa fedha na itaelezwa kwa kina zaidi na Waziri wa Fedha katika bajeti ya serikali ya mwezi ujao. Mheshimiwa Spika, ruzuku hii ya shilingi bilioni 100 itatuta wafanyabiashara wa jumla wamekwisha lipia gharama ya mafuta ambayo imejumuishwa kwenye bei, na wafanyabiashara wa mafuta katika vituo wamekwisha kununua mafuta kwa bei inayotumika sasa. Mheshimiwa